Gachagua has continued to face intense criticism from the Kenya Kwanza government brigade, who have downplayed his newly formed DCP party, terming it a regional outfit that seeks to benefit individuals. Speaking in Vihiga County during the launch of the Vihiga County Boda Boda Sacco Strategic Plan, President William Ruto's aide Farouk Kibet led senators alongside other leaders who slammed Gachagua, alleging that his efforts are not citizen-centered, rather geared towards negotiating power slots ahead of 2027. The event was also attended by Cabinet Secretary for Cooperatives and MSMEs, Wycliffe Oparanya, who has expressed full support towards the broad-based government.
Hii wakora wengine wataweza sisi? Yule mtu alikuwa anasimama kama naibu wa rais alikuwa anapanga fujo, sisi hatukujua mpaka Osotsi na Aaron wakakuja wakafukuza yeye kwa mamlaka. Juzi ndio amejitambua yeye. Nyinyi mnataka watu wa aina hiyo? Mimi nataka kusikia Vihiga. Nyinyi mnasema twende mbele ama tufanye ile fujo yule alisema?
Unaona hii watu wamekusanyana kusanya pale Nairobi, wale hawakuji mashinani, kazi yao ni kupiga picha kwa hoteli kila wiki, ati wanasema Ruto must go, sijui one term. Wale ni mabroka na maconman. Kila mtu kwa hiyo watu wako kwa biashara, hakuna kiti ya urais wanatafuta. Ni mabroka tu wanasema mi nataka kushika jamii yangu ati niende niuzie Ruto. Hiyo biashara iliisha. Tunataka vyama ambaye inasikika Kenya mzima, ambaye ukikuja hapa Vihiga unaipata, ukienda pale Kericho kwetu iko, ukienda Mombasa iko. Lakini vitu ya kutengeneza kiosk kidogo kidogo ya kutegea na kuuza watu, hiyo biashara ilifungwa zamani bana.
Sasa jamaa ameenda nyumbani, ameleta hasira kwa kila mtu. Anaamuka asubuhi anatusi watu. Hata nimeona juzi ametusi Musalia Mudavadi hapa, akatusi Wetangula. Sisi tunasema hivi, sisi hapa Vihiga County chama chetu hapa ni ODM.
And back to the capital.